Angalia Al Kheri Online TV.
Napenda kuipongeza taasisi ya JAI na waandazi wa shughuli hii. Nasikia ni dada Abla na familia na baadhi ya watu. Kwa kweli ni jambo zuri na ni jambo la kupendeza, lakini tunatakiwa wakina mama kwenye jambo kama hili tuunge mkono. Hili jambo ni la kwetu. Jambo hili unapotoa unaenda kuingia peponi. Tunaenda kutoa kwenye mambo ya kidunia ambayo hakuna fadhila wala hakuna kitu cha ziada unachokipata duniani. Tunapoambiwa kudonate hata 10,000, hata 5,000, hata 2,000, hata 500, ukiitoa kwa nia yako, labda huna, unayo 500. Innamal a'malu binniyat wa innama likulli mri'in ma nawa, au sivyo? Nia yako wewe Mwenyezi Mungu ndo anaipokea mikononi mwako. Sasa tukiambiwa kwenye swala la kudonate, tunakuwa wanawake sisi tuko nyuma sana, tunakuwa tunashindwa kuchangia kitu cha kheri. Leo JAI kazi wanazozifanya ni kubwa sana. Mimi pia wakati wanaanza mwanzo kabisa tulikuwa pamoja na JAI zote niko nazo pamoja. Kazi wanayoifanya ni kubwa, inahitaji moyo, inahitaji kujitoa na inahitaji nia. Saa 11:30 mtu ameshafika hospitali, ana machupa ya uji, ana vitafunwa, tena wametoa kwa pesa zao wenyewe, wakipita wakiombaomba mpaka wamefika katika mikoa karibuni Tanzania nzima. Haijawahi kutokea watu waliojitolea kama JAI. Uongo nachozungumza? Kwa sababu katika mahospitali kuna watu wanatoka mikoani hawana uwezo wa chakula, wengine hawana uwezo wa dawa, wengine hawana uwezo wa vitu mbalimbali, lakini JAI kwa uchache wao wanaweza kufanya kila siku. Kuna wale watu wanajitolea kwenye Ramadhani, wanajitolea pale wanapokuwa katika vikundi, lakini JAI ni kila siku. Hebu tuwachangie JAI, tuwachangie, tutie moyo kila mtu na tutie nia tuweze kufanya nini? Kutoa sadakatul jaria. Na unapochangia JAI, sadaka hii unaikuta katika maradhi, unaikuta kwa watoto wako, unaikuta makaburini, unaikuta kesho kwa Mwenyezi Mungu. Kwa machache haya, naomba nikukaribishe ndugu yangu Mwanaidi, mheshimiwa wetu, naibu wetu waziri asiyekuwa na majivuno, kimuita time yoyote, kwa kweli anapopewa ruksa tu yeye anakuja na huwa anawahi. Sijawahi kuona mgeni rasmi anaokuja kwa wakati kama huyu. Yeye anawahi na anakaa anasubiri mpaka tunapomwambia sasa tunakuomba uongee. Hajawahi kuchoka hata siku moja. Hata ukimwambia leo kwa kesho, yeye akikubaliwa tu katika ofisi basi anatia timu. Mwenyezi Mungu akuhifadhi, akuondolee kila lilokuwa zito, akupe wepesi katika maisha yako inshallah. Uzidi kutushika mkono na uzidi kutusimamia. Kwa kweli Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan hakukosea kukuchagua wewe kuja kwetu sisi kwa akina mama kuweza kutusimamia. Kwa kweli unafanya vizuri, mimi naomba nikusifie na nikusapoti. Tushakuita sisi JUWAKITA usiku kama siku mbili tatu, akasema barua tu nikikubaliwa, na kweli alikuja. Na hata juzi pia tulipomwambia ilikuwa ni sikukuu, lakini siku ilipobadilishwa alipoambiwa, nafikiri mnamuona amefika. Mwenyezi Mungu akulipe. Karibu sana uje kuongea na kina mama.
Unaangalia Al Kheri Online TV.